Secrets of Heaven. Read understand.
Wa kutupwa pia. Mama yake Ursula alimzaa akiwa na umri wa miaka 15. Ndio mchawi maarufu zaidi duniani, lakini wala hakumbukwi kwa kula nyama za watu au kuwaficha watu misukule au kumtupia mtu jini. Anakumbukwa kwa mambo makubwa ikiwemo kutabiri ujio wa internet duniani tangu enzi za maisha yake karne ya 16. Ni kwa nini nimekupa simulizi hii ya Ursula? Funzo lililopo hapo ni kwamba labda uchawi wenyewe sio shida, ila shida ni kwamba aliye nao ameamua kuutumia vipi.
Yaani uchawi bwana hauwezi kupungua, bali teknolojia ndio inazidi kubadilika. Yaani wanazidi kuongeza mbinu za kuweza kufanya uchawi. Unaona? Kwa hiyo uchawi sio kwamba unapungua, wanaongeza mbinu mpya. Kama watu walikuwa wanaijua mbinu hii, kwa hiyo na wao wanakwenda na teknolojia nyingine za kichawi. Kwa sababu zamani, kama nilivyokuwa nimesema, zamani wachawi wengi walikuwa ni wazee. Sasa hivi wa vijana wengi ndio asilimia kubwa ni wachawi kuliko wazee. Kwa hiyo hata mimi mara nyingi sasa hivi ninapokuwa nakwenda kupambana nao, naenda kupambana nao vijana wenzangu ambao ndio magwiji. Sijui umenielewa. Yaani hao ndio wanaongoza sasa hivi katika masuala ya kichawi na ndio wanaruka kweli kweli. Kwa hiyo na vijana na wao wameikubali ile kazi.
Secrets of Heaven. Read understand.
Ziko jamii Hadi hii leo bado kipo. Watalii huenda kutembelea na kujifunza historia yake. Hadi leo hii wachawi ni watu muhimu zaidi katika kijiji cha Mayang.
Unajua ulimwengu tunaoishi sisi ambao sio wachawi,
Secrets of Heaven. Read understand.
Na katika nchi ya Uingereza iko historia moja maarufu sana.
Wachawi, na 19 kati ya hao walikutwa na makosa mazito ya kutumia nguvu za giza kuwadhuru watu wa mji wa Salem, na hukumu yao hao watu 19 ilikuwa ni kunyongwa hadi kufa.
Secrets of heaven. Read understand.